Hata wewe Uhuru, jua siku yako inakuja. Msitese Wakenya. Wakenya saa hii wako na tabu mingi. Contractors wa counties wanauziwa mali yao kwa sababu hawalipwi, kwa sababu national government haileti pesa. Raia wanatupigia kelele hata hapo wanatafuta kazi, wanafikiri sisi labda tuko na kazi tumeficha. Tunataka tuwaambie Uhuru Kenyatta, wakati tulianza kuanzia 2013, 2012, 2013 to 2017, tulifanya kazi mingi, tukapanga mambo mingi. Lakini ulianza kupanga sasa ati hutaki kutoka, hutaki kwenda nyumbani. My friend, I want to tell you, you have to leave. Anza kufunga virago zako, enda nyumbani. Hii Kenya hakuna squatter. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Hii Kenya ni ya watu wote. Lazima tuambiane ukweli. Hii maneno mmetutisha, mnataka kutufunga, sijui mnataka kufanya nini. Mimi niliuliza hawa swali rahisi. Sasa mtu kama mimi Sudi, mnanitumanishia polisi 300. Mungenitumanishia Kering huyu assistant chief. Eh? Huyu assistant chief wangu Kering angekuja aniambia Sudi, bas wewe inatakana kwa police station. Mimi nafuata yeye nyuma. Tunaenda police station. Sasa mnatuma polisi 300, mlitumia sijui milioni 4. Kuharibu zaidi mnatuma ndege. Sijui nini. Ujinga ile hujaona siku nyingine katika taifa la Kenya. Na hiyo ndio maneno sisi tunataka tuseme tunakemea na tunakataa. Hata hii maneno ya COVID mnateka advantage naye sijui nini. Kitu ya kwanza sisi kama Wakenya tunaabudu Mwenyezi Mungu. Fungueni kanisa. Tutaenda, kila mtu atafuata sheria. Na wacha niambie hao sijui wanatembeanga Kenya gani. Hii maneno ya kusema ati mkifunga inji ati ndio corona haitatembea. Wacha niambie nyinyi siri. Raia wako na shida mingi, hata hawana barakoa. Hata raia hao wanakaa tu pamoja, hata ukikuja hapa utaona, na hata ukienda madisco ya mchana siku hizi wanajaa huko. So the best thing, mfungue inji na akili na mfungue makanisa. Mwache kujifungia huko State House, alafu Matiang'i anajifungia Nyayo House, alafu akikuja anadanganya rais. Mwingine kichwa kingine kubwa tuju hapo unaambia ajitibu, anakuja anadanganya rais. Mwingine pale anaitwa Mradi Mlevi 24/7 anadanganya rais. Sasa rais ule wetu amepotea. Mpaka inji imepotea. Watu wengi hawawezi kukula. Kuna watu wengi watoto wao wanafukuzwa shule sasa hawawezi lipa fees. Na hiyo ndio maneno sisi tunasema tutabadilisha. Na unajua watu wengi wanaonanga wanasema ati oh, sisi watu ya Tanga Tanga nini, hapana. Unajua hata mimi naongeanga Raila Odinga. Na nimemwambia baba, unajua wewe uko na ujuzi kama sita hivi. Unajua kupanga chaos, unajua kupanga hii, unajua kupanga hii, na unajua pia maneno ya sheria kidogo. Lakini William Ruto na sisi sasa tunajua kupanga ukarabati ile ya kusongesha nchi mbele. Na ndio unaona siku hizi tunaongea na Raila kidogo namna hii, tunajaribu kule tutengeneze namna hii nchi itanyoroka. So wewe Uhuru na watu yako funga virago, wewe enda nyumbani. Na utuachie tupange nchi hii. Sisi hatu support William Ruto kwa sababu ni Mkalenjin, tuna support kwa sababu ya capacity ya kichwa yake. Hatu support yeye kwa sababu ni Mkalenjin, atusaidie na nini? Hata akikuwa Mkalenjin mara 100 na hana akili atatusaidia na nini? So sisi tuna support mtu mwenye ako na akili. Ni kama vile mimi naambianga watu, kuna watu wengi wanaongea Kiingereza mingi kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanajua Kiingereza. Lakini ukiambia yeye apanga hata kikasi kidogo hapo hawezi panga, kwa sababu ile akili ni ile ya vitabu tu, alienda akasoma A B C D A, ndio ni nyinyi. Na ndio niliomba rais nikamwambia siku nyingine ingewezekana unipatie mimi mkarabati 6 months peke yake niongoze nchi, hata wewe utafurahia na uniambie endelea. Kwa sababu nilikuwa ndani niwacha watu wa media waende. So nyinyi mnaweza tembea. Ulikuwa unataka maneno? Hiyo fitina, nyinyi watu ya fitina, nimemaliza fitina. Basi ndio nikae chini ndio nirudi sasa kuongea na raia baadaye wakati tutarelease hao watu. Mimi nataka nihakikishie wewe contractor, ukifanya hii kazi wakati unajenga, mimi pia Bwambok nitatafuta pesa. Unajua hii kazi ilikuwa yangu na mimi I'm very serious kwa kitu ya kufanya. Unajua watu wengi labda wanani mistake. Nitatafuta milioni nyingine 3 tuanze kufanya sasa maneno ya ground work hapa. Tuanze kutengeneza vile tutapanda miti, vile tutafanya nini, tufurute hii stima ikuje hapa. Unajua Matiang'i na hiyo group amekuwa akipanganga ati oh, tunataka tu impeach deputy president. Sijui tunataka tu impeach nani. Mimi nataka niambie Matiang'i, my friend, sikia na usikie.
Kuimpeach deputy president sio vile mnafikiria, na ndio mtajua sisi ni wazimu. Lakini tuache hiyo, tunaenda kuimpeach Matiang'i in the next 2 weeks. Matiang'i lazima aende nyumbani.